Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Natumaini uko poa na unaendelea kuwa karibu nasi. Tuko kwa ajili ya kukusogezea habari zote zinazotrend mitandaoni na kila sehemu. Issue ni moja tu kwamba unaweza kutufollow Instagram, Facebook, lakini pia unaweza ukajiunga na grupu letu la WhatsApp. Instagram tunapatikana kwa jina la Mwendokasi TV, Facebook tunapatikana kwa jina la Mwendokasi Media, lakini pia chini ya hiyo dashboard utaona link ya WhatsApp, unaweza kuibonyeza na ukajiunga nasi kwa stori zote ambazo zina trend duniani kote. Karibu sana na imani utakuwa umetisha kinomanoma. Wanasema kwamba hakuna kitu kikubwa duniani kama kutoa shukurani pale ambapo umefanikiwa kwenye jambo lolote lile ambalo naamini kabisa liko freshi sana. Na shukurani yetu ya dhati ikuendee wewe ambao umekuwa ukitufuatilia kila siku kupitia Mwendokasi TV kwa kutufanikisha kuweza kupata tuzo yetu ya kufikisha subscribers 100,000 kupitia channel yetu ya YouTube. Asante sana kwa ambao unazidi kutufuatilia, asante sana kwa wewe pia ambao unazidi ku appreciate kile ambacho tunakifanya kila siku, na kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuwahabarisha kila siku ndugu yetu. Sasa moja kwa moja nikupe story ambayo inahusu WCB Wasafi. Siku ya jana walikuwa wanasherehekea 40 ya mtoto wa Zamaradi Mketema ambaye ni mmoja wa wafanyakazi kutoka WCB Wasafi, nazungumzia Wasafi Television, ambapo mtoto wake anaitwa King Sala ambaye jana alikuwa anatimiza siku 40 za tangu aweze kuzaliwa bwana, na ni sherehe ambayo ilikuwa imeandaliwa vizuri sana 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 na Zamaradi mwenyewe, lakini pia kulikuwepo na wanakamati mastaa mbalimbali ambao walifanikisha shughuli hii hapa kuweza kufana zaidi. Na moja ya vitu ambavyo viliwafurahisha watu ni uwepo wa Diamond Platnumz, uwepo wa Wema Sepetu na mastaa wengine wengi sana ambao waliweza kupata nafasi ya kuweza kutokelezea. Lakini tunafahamu kwamba mwezi wa 8 ni mwezi ambao kuna birthday ya mtoto wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Tiffah, ambapo Diamond pia aliahidi kwamba atasafirisha watu mpaka South Africa kwa ajili ya kusherehekea sikukuu hiyo au sherehe hiyo ya kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ya mtoto wake. Sasa Diamond pia aliamua kufunguka na kusema wataisafirisha pia hiyo kamati ambayo ilishughulika na kuandaa sherehe hiyo ya 40 ya mtoto wake Zamaradi Mketema, ambapo Diamond alisema wataisafirisha kamati hiyo kwa kuwa wameipenda na wanaona ni jambo zuri kwenda kushiriki nao kwenye shughuli hiyo, ambapo miongoni mwa mastaa ambao walikuwa ni wanakamati ukiachana na Wema Sepetu alikuwepo Shamsa Ford, alikuwepo Shilole, alikuwepo Irene Paul, Irene Uwoya, Lamata, alikuwepo Kajala Masanja pamoja na wengine wengi ambao waliweza kuhakikisha sherehe hiyo ya Zamaradi inaweza kukamilika. Kwa hiyo hao ni miongoni mwa watu ambao wataenda South Africa kwa ajili ya kuweza kuhudhuria sherehe hiyo ya siku ya kuzaliwa ya mtoto wa Diamond Platnumz Latifa au Princess Tiffah. Malkia wa filamu Wema Sepetu amedai wao kama wanakamati wamefurahia nafasi hiyo kwa ajili ya kwenda kushiriki na Diamond katika birthday party ya mtoto huyo, na wako tayari kwa kuweza kushirikiana naye katika kila hali ambayo itatokea wakati wa safari hiyo hapo. So hiyo ni moja ya taarifa inabidi uifahamu saizi kwa wewe ambao unazidi kutufuatilia siku zote, na tunakwambia we run together.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.